Vionjo vya nafsi.
Mtia moyo, hebu endelea kutujuza zaidi sasa.
Naam.
Umeshatuambia kwamba wasisahau kumsifia mpenzi wake, wakati mwingine wamwandikie message hata kumpigia, wakati mwingine aonyeshe upendo huo kwa kumbusu na kufanya nini na kumshika mkono.
Kumshika mkono, yeah.
Hebu tuendelee tujuze zaidi kwamba yapi mengine ambayo yapo.
Jambo jingine unatakiwa kuyatambua mahitaji yake. Lazima utambue mahitaji ya mwanamke uliye naye.
Okay.
Mahitaji haya kwa mfano mwanamke anaweza kawa amekasirika, kakasirishwa na kitu ofisini, kwenye majukumu yake, kuna mteja kamuudhi, wazazi wake wamemkwaza, ndugu zake, mdogo wake, au wewe mwenyewe mwanaume
Yes. Hata wakati mwingine na mood yangu tu mwenyewe mimi.
ya mudi yako imeamka tu ueleweki.
Yes.
Na wanawake wana vitu vingi vinavyowafanya watoke kwenye mudi, wana mambo mengi. Sasa unatakiwa anapokasirika ufahamu anahitaji faraja. Kile kitendo cha kufahamu na kumsogelea na kumpa tumaini, na tuseme ukiweza kumpooza, anafurahi sana. Anafurahi kwa sababu umemsaidia sana kuweza kupata relief ya moyo wake. Pia lazima ufahamu au utatue shida zake. Shida hizi zinaweza kuwa ni za matatizo mbalimbali, uhitaji. Mimi nataka nikwambie, ni kweli mapenzi sio pesa, lakini penzi linalindwa na pesa.
Mapenzi sio pesa, lakini penzi
Sio pesa, lakini penzi linalindwa na pesa.
hapo sasa.
Sure, ninataka kukwambia unaweza ukaishi na mwanaume mwenye status kubwa sana na watu wakasema wow, mwanamke fulani ana mwanaume.
Yes. Amepata.
Si umenielewa? Unaweza ukaishi na mwanaume ambaye anakujali sana by vision kwa vyovyote vile, lakini kama ana shida zake, ana changamoto zake, hauzitatui, mimi nakwambia atakuja mtu mwingine ampe buku tu, namaanisha 1000 au ampe 2000 na akaopoa mzigo asubuhi kweupe na ukashangaa. Kwa hiyo mwanamke anahitaji pia utatue shida zake. Kama hujaweza kumpa pesa ya kutatua shida yake, basi mpe solution. Afanye nini ili atatue hiyo shida? Yaani ifike mahali agundue kuwa na mtu karibu kuna thamani, kuna maana. Na mimi nataka nikwambie, mwanamke anapokuomba pesa sometimes hakuchuni. Wakati mwingine anahitaji tu kuona activeness ambayo unayo, uko active kiasi gani kusolve changamoto zake. Si umenielewa?
Sure. Yeah.
Sasa hutakiwi kuweka kwamba akiniomba pesa basi anipendi. Hapana, anaweza kukuomba with an existence. Sio kwamba ana shida nayo sometimes. Ukimpa tena unakuta ameiweka tu mahali, na siku nyingine wewe mwenyewe hela huna, anakakurudishia, bwana ulisema una shida fulani, hela anakuletea. Utafikiri labda alitafuta mahali kavujia jasho, wala aliziweka zile zilizompa. Sasa hii ni kwa mwanamke mwenye akili. Yeah.
Okay. Wanaume, jaribuni kutambua mahitaji ya wanawake. Sisi wakati mwingine hatuzungumzi, lakini tunaitamani nyie hapo myatambue alafu myatatue. Msitambue tu alafu miache, yatatueni. Tia moyo hapa, azidi kuwatia moyo. Msikate tamaa, jaribuni. Najua mtaweza. Ni ngumu lakini ni hatua. Kila kitu ni hatua na mtafikia mwisho na sisi tutafurahia maisha.
Jambo jingine, mwanamke au baadhi ya wanawake wanahitaji mtoko, yani kutoka out.
Yeah.
Sasa kwa maisha ya kawaida mwanaume akisikia out anafikiri hapo kuna expensive, kuna pesa itatoka nyingi sana hiyo out, sio nani vitu kama hivyo.
Exactly.
Lakini mwanamke si kwamba ni hivyo. And sometimes mwanamke anahitaji tu enjoyment sana, si umenielewa, kuliko kuwa busy na majukumu. Mwanamke anahitaji enjoyment na wanawake wachache wanaoweza kubalance enjoyment na majukumu. Sasa ninahitaji kuweza kukwambia kwamba mwanamke anahitaji atolewe out sometimes na mtu wake. Unajua hakuna kitu ni kibaya na kinaumiza. Uende kule beach ufukweni ukute ziko pea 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 pea, and then wewe uko peke yako. Very boring.
Nauma.
Na ukifika kule ndio unaona single living matters. Unaona mbona mimi niko, kumbe mimi niko single peke yangu. Kwa hiyo mwanamke anapenda sana afike mazingira kama yale, akute na yeye kapo yake inatazamwa na watu Wengine wanaomzunguka, sio, umenielewa?
Mm.
Hata akiwa njiani watu wamuone kwamba na yeye anastahili, ana mwanaume wake na vitu kama hivyo.
Mm. Anastahili. Yes.
Sasa anavyoshuhudia wenzake wanatoka wawili wawili wawili, yeye peke yake hana mtu, anapoteza namna fulani ya kufeel moyoni.
Mm.
Kwa hiyo unavyomchukua out inampa furaha, lakini hata hivyo muda ule ambao mnakuwa wote kule inatoa nafasi ya kuzoeana, kufahamiana vizuri.
Mm. Yes.
Pia kule ndo mnaweza mkapata nafasi ya kutaniana, kufanya utani, mkajuana vizuri, mwenzangu ukimgusa wapi mkali, wapi anafurahi, na pia kusameheana makosa.
Mm. Mm.
Kama ulikuwa na dukuduku vitu gani ukiwa kule ni rahisi kuvisema.
Mm.
Yeah.
Unadhani kwamba kwenda bichi tu ndio out yenyewe au inakuwaje? Maana sehemu zipo nyingi.
Okay, out kimsingi, out sio lazima uende fukweni, uende beach, uende sehemu za gharama na vitu kama hivyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama unaweza kuafford, sawa, mtaenda swimming, mtaogelea, lakini niseme out mnaweza kutoka mkaenda sehemu ambayo mnapenda. Na si lazima upange wewe mwanaume. Mwanamke anaweza akapendekeza, nikienda sehemu fulani nina njozi, nina wahi kupanga kwamba nitafanya.
Mhm.
Out sio lazima muende Mikumi au muende Serengeti au muende wapi. Hiyo pesa mnayo.
Mm. Mm.
Kama nyumba tu bado hamjajenga, nyumba ni ya kupanga, muende Serengeti, hiyo pesa kwa ajili ya kitu gani? Sio, umenielewa? Hapo mwanamke ni mjamzito au anajiandaa kutaka kubeba ujauzito azae, hiyo pesa kupeleka Serengeti ni ya nini?
Mm.
Kwa hiyo outing ni namna ambavyo mwanamke anakuchagulia eneo ambalo mkienda atakuwa excitement.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana sio fukweni, lakini liwe eneo ambalo sio kazi, ni kwenda kufresh, kutembea, mnakaa.
Mm. Mm.
Kama ni hoteli kubwa mtakaa kule juu mfurahi, sawa.
Wanaume jamani, jaribuni kututoa out. Tuna enjoy sana tunapokuwa kule nje. Tuna refresh mind, tuna mambo mengi ambayo tukikuwa kule nje basi tunaweza tukayapata na tukayatengeneza kwa pamoja, alafu penzi letu likazidi kuwa tamu zaidi. Sasa mtia moyo, tuendelee na jambo lingine ambalo
Ya, jambo lingine kwenye mahusiano haya au ukilifanya mwanamke anafurahi na unaweza ukauteka pia upendo wake, ni pamoja na kuto kumficha mambo yako ya muhimu.
mm. Mm. Mhm.
Mwanamke hata kama hana uwezo kifedha, anapenda sana kumshauri mtu wake anayempenda. Anapenda sana kumshauri aonekane na yeye ni sababu ya mafanikio yako au ya kitu unachokifanya, asione unaelemewa.
Mhm.
Na pia unapomhusisha kwenye vitu vyako, anahisi kuthaminiwa.
Mm.
Yeah.
Kwa katika yote wanaume watushirikishe, wasitufiche.
Yeah, usimfiche una mipango vitu gani gani, usimfiche sana kiasi kwamba private things, yani kiasi kwamba unakuta mwanaume akipata ajali ya kifa, unakuta kuna some programs, kuna vitu vya pesa vingi vinapotea kwa sababu mwanamke alikuwa havijui.
Ajui.
Kwa hiyo at least unajua wanaume tunaficha password, tunafanya hivi, lakini unakuta kwenye simu hiyo kulikuwa kuna pesa nyingi benki, kuna pesa mahali, kuna watu waliokopesha, kuna vitu gani.
Mm. Mm.
Sasa amekufa, unafanyaje? Kwa hiyo unakuta hata mwanamke anabaki yatima au anabaki maskini kwa kila kitu.
Mm.
Kumbe mwanaume alikuwa na uwezo wa kuacha vitu vyenye thamani, labda vitu kama hivyo.
Mm.
Yeah.
Mm. Yeah, ni kweli lakini maana swala la password tukisema tulizungumzia hilo swala ni kipengele lakini wajitahidi jamani, jitahidini.
Ni kipengele. Yeah, of course, of course.
Mhm.
Kitu kingine kwa wale ambao wako kwenye ndoa,
Mhm.
kitu ambacho mwanamke pia ukikifanya mwanaume, mwanamke ana uwezo mkubwa wa kumilikiwa kiupendo, ni pamoja na kumridhisha wakati wa makutano yao.
Mm.
Si umenielewa?
Mm.
Wanaume wengi wanaamini kwamba mwanamke ukimpa pesa tu it's enough, kwamba hapo imetosha, lakini sio kweli. Unajua hiki ni kitu ambacho ni kipana sana kwenye mazungumzo na kinafundishika na ni mada kamili kuhusu swala la mwanamke kuridhishwa.
Mm.
Tuna machangamoto nyingi, kuna wanaume ni wadhaifu, kuna wanaume wako busy sana, kuna wanaume ambao hawaamini katika hilo.
Mm.
Wao wanaamini mwanamke ili mradi umempa kila kitu it's enough, na si kwamba ni hitaji lake hilo.
Mm.
Lakini kwa nini ametoka kwao? Mbona kwao pesa ipo? Kwa hiyo ni lazima vitu hivyo mwanaume ajiulize na kuvitekeleza. Anaweza kujikuta akiwa na matatizo mbalimbali, kwa mfano usahaulifu, stress, kutokufanya vizuri kazi zake, ya hasira, akawa anaumwa sana, labda homa homa zisizoeleweka na vitu vingine vingine vingi.
Mm. Mm. Hasira. Mm.
Kwa hiyo anavyokuwa treated kwenye kipengele hiki inamsaidia sana kumhifadhi mwanaume moyoni kuliko inawezekana ni mwanaume wake bahili, ampi pesa ampi nini, lakini kama upande huu wa mkongoto judgment anaishi vizuri, safi.
Mm. Yeah, ni muhimu kuridhishwa.
Yeah.
Mhm. Tuendelee.
Jambo jingine, penda kumkumbatia mara kwa mara.
And sometimes without a rhythm, wewe mkumbatie tu. Ya, ukimpata mkumbatie, akiwa anapika, unaweza kumfuata jikoni, ukamkumbatia.
Mm.
Akiwa anaangalia movie vyovyote, ukamsimamisha ukamkumbatia, na mazingira kama haya.
Mm.
Kumkumbatia mara nyingi inampa amani na tulizo la moyo. Si umenielewa?
Yeah.
Yeah, anapata tulizo la moyo, nafsi inapoa. Na kama alikuwa na kinyongo na namna gani, anaweza akajikuta analazimika kusema kwamba lakini mume wangu kitu fulani ulinikwaza.
Sure, sure.
Lakini pia inasaidia chemistry ya penzi lenu kuwa pamoja. Si umenielewa? Unajua hata maandiko yanasema kwa wale wenye amani na wasalimiane kwa buso.
Mm. Kwa busu.
Yeah, kwa hiyo hicho kitu ni cha muhimu sana.
Na imani kaka, kijana, baba, mwanaume pale unasikiliza hapa ambao Mtia Moyo anazidi kutufahamisha. Ataendelea kutujuza zaidi na imani hatukuachi mbali. Endelea kuwa pamoja na sisi. Zidi kutujuza zaidi Mtia Moyo.
Ya, kitu kingine, mwanaume epuka kuwa mgomvi na hasira za mara kwa mara.
Sure.
Mwanamke anaogopa sana.
Kweli.
Yaani unaweza ukawa unampenda sana. Yaani tuseme mwanamke anakuwa ni mstaarabu sana kwa mwanaume anayempenda. Anakuwa mstaarabu sana.
Sure.
Sasa unavyokuwa ni mgomvi mgomvi, una hasira hasira, mwanamke anaogopa.
Kabisa. Mm.
Kwa hiyo unakuta hata mko kwenye mahusiano ya uchumba na hivyo, lakini ukiwa mtu hash muda wote, maamuzi magumu magumu, hasira, ugomvi, mwanamke anaogopa, anasita, na huku nikiingia huku natafuta fire. Kwa hiyo ni mazingira ambayo yanampa wakati mgumu.
Mm.
Lakini pia unaweza ukamkosa mwanamke hivi hivi huku unaona hata kama ni mzuri sana kwako, lakini ukizidisha ugomvi, ukizidisha hasira, anachukia, anaondoka, anaweza akajikuta hawezi kujiamini tena. Lakini kitu cha mwisho katika hali hiyo, mwanamke anapenda sana kubembelezwa.
Mm.
Kwa hiyo kama anapenda sana kubembelezwa, sehemu ambayo pana ugomvi, pana hasira, hawezi kustahimili kwa kweli, hawezi.
Mm.
Yeah.
Jamani, mimi nahisi kana kama vile yani hayo unayoyazungumza yani ni kweli. Ya, wanawake tunapenda sana hayo mambo jamani. Kwa hiyo kama nyie wanaume mkikaa mkitufanyia huwa tuna enjoy sana.
Of course.
Ni nyie tu kutufahamu kwamba tunataka nini alafu mtutimizie.
Of course, yeah.
Mm. Kuna mengine hiyo maana naamini yapo mengi.
Of course ndio tu, na hatuwezi maliza, ya ni mengi sana, lakini si mbaya ukiyapin yale ambayo ni ya muhimu na ambayo yanawezekana kwa watu ambao kwenye jamii zipo, havihitaji gharama, ni vitu vya kuelekezeka, basi ndivyo tunajulishana.
Mhm. Hatuwezi kuyamaliza. Mm. Mhm. Mm. Hapo kwenye kudekezwa hapo kuna wanaume wengi ambao ni ngumu sana kumdekeza mwanamke wake, aidha ni mke au ni mchumba wake, inakuwa ni ngumu sana na ni wazito wazito sana.
Yeah. Ndio. Ndio.
Ni kwa nini?
Na ni moja kati ya vitu ambavyo nilitaka kuzungumza.
Mm.
Moja ya vitu ambavyo mwanaume anatakiwa ajitahidi kuvifanya kwa ajili ya mtu wake au mwanamke wake ni kumdekeza mwanamke.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Mwanamke anapenda sana kudekezwa na anadeka sana. Sio mchezo.
Mhm.
Na ni kiumbe ambacho ndicho kipo hivyo naturally, na kinaamini ndio chenyewe kina haki hiyo ya kudeka.
Kabisa. Mm.
Ukideka wa kiume utaambiwa bwana, watoto wa kiume hawalii, watoto wa kiume jikaze hivyo.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini mwanamke wewe deka tu, deka mwagika hivyo.
Mm.
Lakini sasa tukizungumza ukweli wenyewe, mwanamke anapenda kudeka, na pia akideka usikasirike.
Mm.
Unakuta unamhukumu kwamba yule mwanamke hajakuwa bwana, ana utoto mwingi, sio nini, sio unaelewa, mimi simtaki yule mwanamke, sio na vitu kama hivyo.
Mhm. Mm. Mm.
Hapana. Ana actually nilikwambia mwanzo, hivi vitu viko vingi, lakini si kila mwanamke anahitaji vyote.
Yes.
Kuna mwanamke mwingine anahitaji sana kusifiwa, kupewa huduma na vitu vingine, lakini hadeki, hana akili hiyo.
Mm.
Yaani kudeki anaona mimi kudeka hapana.
Kabisa. Mm.
Kwa hiyo ukipata wasampo ya kudeka usichukie. Wewe mpende, mdekeze vizuri, na huo wakati ambao yeye ameonyesha anataka kudeka, mdekeze sawa sawa. Yaani mdekeze kiasi kwamba aone aibu ya kudeka tena. Yaani adeke vizuri, adeke sawa sawa, mpe nafasi. Na mimi nikwambie, unaweza ukaporwa kwa macho kabisa ukiona kama utaruhusu mwanamke wako adekezwe na mtu mwingine. Na kabisa nakwambia, unaweza ukampoteza.
Kabisa.
Yaani unaweza ukawa uko smart, unajua kuna wanaume ambao wako serious.
Yes.
They are so harsh, wako smart, wana ofisi zao, ni mameneja, ni nani.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo ile jinsi wanavyoishi kazini wanaleta hadi kwenye familia. Kwa unakuta yuko very smart muda wote, yuko harsh akiwa mezani, mwanamke anafyata anakaa.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Sasa maisha kama hayo unakuta mwanamke huyo anapenda kudeka, inakuwa ni kipengele akikutana na mwanaume ambaye anamdekeza akiwa nje, you are finished.
Yes, wapo, wapo. Oh my God.
Yes. Hakuna namna nyingine.
Hey, tudekezwe jamani. Tudekezwe. Tudekezwe.
Vionjo vya nafsi.
Na mtazamaji, iwe ni kijana, iwe ni baba, iwe ni nani, mwanaume yoyote, na imani umeyapata hayo ambayo Mtiamoyo ametupatia katika siku hii ya leo. Yako mengi sana ambayo si ajabu angeyazungumza na kuyasema, lakini muda nao pia sio rafiki kwetu. Kwa hiyo sasa jamani, mtuwie radhi, tutapata nafasi na muda mwingine tutayazungumza kiupana wake vizuri na tutaelewa. Lakini sasa kwa kumalizia, ndugu Mtiamoyo, hebu tuambie sasa tunawaachaje hawa wanaume? Yawezekana kuna haya machache ambayo natamani kuyamalizia kidogo kwa kufupisha sana kidogo, alafu baada ya hapo washauri namna gani hawa wanaume wafanye vitu vyao ili kuweza kumfurahisha mwanamke.
Yeah, ni tumezungumza vitu vingi na kuna vitu ambavyo naweza nikasema kwa sababu ya muda, lakini acha waweze kufahamu vitu kadhaa ambavyo naweza nikawaainishia wakaunganisha na vile ambavyo tumevielezea.
Yes. Ndio. Karibu. Karibu.
Ya, kitu cha kuanza nacho, mwanaume usiogope kumshika au kumkumbatia mwanamke kwenye umati wa watu au akiwa na marafiki zake.
Mm.
Hicho ni kitu ambacho mwanamke anakipenda sana, ila hawezi kuomba na hawezi kukuonesha kuwa anahitaji, lakini moyoni ana furaha fulani, excitement sana, na hawezi kukuambia kwamba nimependa.
Mm. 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 Mm.
Pia akikuzaba kofi kwa sababu ya hasira, usilipe au usitafute kitu cha hasira ukafanya.
Mm.
Wakati mwingine wanaume huwa tunakwaza sana na tunafanya vitu ambavyo wakati mwingine mwanamke anatoka kwenye uwepo wa akili ya utu.
Mm-hmm.
Kwa hiyo anaweza kukuziba kibao cha maana, ukashangaa kwamba huyu vipi ananipanda kichwani nini?
Hapo anashtuka.
Lakini ya jitahidi kumwelewa, mpe muda, mjali ili ujue shida iliyomfanya mpaka amekulamba hicho kibao ni nini.
Mm.
Taratibu. Pia unapoongea na wanawake wengine, yeye kama yupo, usiongee madhaifu yake kabisa.
Mm.
Ya, usiongee madhaifu yake, wewe ongea naye, sema naye, ongea kawaida, usitaje shida zake.
Mm.
Pia huyu mwanamke kama kuna mwanaume anamsumbua, aidha ni ex wake au kuna mwanaume mwingine anampenda, vitu kama hivyo, wanawake, mwanamke anayekupenda sana lazima akushtakie kwamba unamjua Juma, Juma ananisumbua sana, huu ni mwezi wa 5 namkatalia anielewi, hebu ongea naye.
Mm. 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 Mm.
Sasa usianze negatives zako kwamba hapana, haiwezekani, lazima ulianza kudate naye zamani, sio kitu. Hapana, amefanya hivyo kwa sababu anakupenda.
Mm.
Mjali, fanya hicho kitu kwa wakati wako, muoneshe ana uwezo wa kushinda. Hata hivyo pia epuka mtego wa kumchapa au kumpa adhabu wakati fulani anapokuwa amekosea.
Mm. Mm.
Ni mwanadamu, anaelewa. Mjulishe kitu, mwelekeze kwa upendo, anaelewa. Kama ni ujinga, anajua ni ujinga amefanya, anaelewa.
Mm.
Baada ya hapo, usisahau siku ya kuzaliwa kwake. Ni muhimu sana kuijali hiyo siku ya kuzaliwa.
Mm.
Na jambo la mwisho, hakikisha usimlinganishe au usimpe, tuseme kwamba usimsifie mpenzi wako wa zamani wakati yeye yupo.
Mm. Mm.
Hata kama ana madhaifu, usiseme mbona bora angekuwepo Mariamu angefanya hivi.
Mm.
Hapana, usiseme hivyo, sio sawa.
Mm. Mi ninashukuru sana Mtiamoyo kwa sababu umejaribu kuzungumza na wanaume, umevaa uhusika kuzungumza, umevaa uhusika wa mwanamke kuzungumza na mwanaume ili aelewe zile hisia, afikishe hisia zetu kwa wanaume.
Yeah, of course.
Mimi ninashukuru sana.
Yeah.
Lakini kwa upande mwingine, labda atakayesikiliza atatamani kukufahamu zaidi. Sijui una kitu gani ambacho unaweza ukamwambia kwamba labda kuna njia ambazo anaweza akakufikia ili kuwasiliana na wewe, whether ni WhatsApp ni nini.
Okay.
Mhm.
Yeah, kwa mitandao ya kijamii,
Yes, yes.
Instagram ni @officialmtiamoyo na vile vile Twitter @mtiamoyo, Facebook Ezekia Mtiamoyo, YouTube official Mtiamoyo, na wanaweza kupata namba zangu kwenye hizo hizo media ambazo nimezitaja, lakini naweza kuitaja pia.
Mm. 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 Kama unaweza, yes. Maana kuna wengine ambao hawana.
Ya, anahitaji kupata ushauri, anataka kuview status nikiwa nafundisha kila siku, anaweza kunitafuta kwa 07 45 62 32 93.
Mm. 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 Mm.
Lakini kama haupo Tanzania, hakikisha unaanza na 2 55. Unaanza +255. Alafu unaiandika namba yangu. Kama uko Kenya, upo Kongo, kokote utanipata.
Shukrani sana Mtia Moyo.
Mimi ninashukuru.
Nashukuru sana kwa kuwakilisha wanawake. Umesimama vizuri.
Nashukuru pia.
Ya mtazamaji, mimi mpaka hapa sina kingine cha kuongezea kabisa. Ameyazungumza na ujumbe umefika. Ni nyie wanaume sasa kuyafanyia kazi. Boresheni mapenzi yenu kwa wanawake.
Vionjo vya nafsi.
Leo tumezungumza na wanaume, lakini I'm telling you, nikuhakikishie kwamba mada itakayofuata tutazungumza na wanawake. Tusiwaangalie wanaume tu, lakini twende na upande wa wanawake tu. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana mtazamaji wangu kwa kuwa pamoja na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini nikukumbushe, kama bado huja subscribe katika YouTube channel yetu, basi nakusihi na ninakuomba basi nenda ka subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification zetu zote ambazo zitakuwa zinadondoka ndani ya DSJ Television. Ulikuwa pamoja na mimi Ruth Laurent Fungomeli au Dr. Vivian. Tukutane muda na wakati mwingine, wakati kama huu. Asante na bye bye.